Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil malikil jabbar alwahidil qahhar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-azizul ghaffar wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-Mustafa al-Mukhtar sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-akhyar wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa, nimeiona clip ya shekhe mmoja na bila shaka ni shekhe wa hapa hapa nyumbani na ni Mpemba kwa mujibu wa lafdhi yake. Huyu shekhe amezungumza mazungumzo ambayo inatuwajibikia sisi kuyarudi haya mazungumzo, kumjibu na kubainisha ubaya na uchafu wa mazungumzo haya aliyozungumza. Inatulazimikia tuieleweshe jamii juu ya hiki ambacho amekipotosha huyu shekhe, na si sawa kabisa kunyamazia hili alilolizungumza, kwa sababu watu ambao ni awam, hawana taaluma kubwa katika dini, wanaweza kuona haya mazungumzo yake yako sahihi ilhali yako mbali na usahihi. Huyu shekhe nilichokibaini kwake baada ya kumsikiliza, simjui mimi na wala sijawahi kumuona, lakini ndo kwanza mara yangu ya kwanza. Lakini nilichobaini kwake katika kuzungumza ni vitu viwili. Kwanza ni uchache wa taaluma, na hilo nitalionyesha inshallah hata katika usomaji wake wa ibara za lugha ya Kiarabu. Lakini la pili, nimeona ni mtu anayependa sifa, yani katika ule uzungumzaji wake ni mtu anayependa penda sifa hivi, na kwa hivyo watu wa namna hii wanapoona kamera tena ndo wanazidi kuchanganyikiwa, hutaka tena ajipendekeze kwa watu fulani na vitu kama hivyo. Amezungumza nini huyu shekhe? Naomba kwanza tumpe sikio tumsikilize, kisha tutaelezea ubaya wa haya mazungumzo aliyoyazungumza.
Inaonyesha kama itakuja hiyo dola ya Kiislamu kwa tabia hizi tutaipindua. Tunaelewana? Tutaipindua, maana sisi ni wabaya. Kwa hiyo bora zibakie hizi hizi ambazo zinaturuhusu kupiga migoma mitaani. Hiyo bora zibakie hizi hizi ambazo zinaturuhusu kupiga migoma mitaani, au sio? Miziki majumbani, kuvuta sigireti hadharani. Maana sheria zipo za kuzuia vitu vyote hivi, lakini serikali nayo naona hakuna haja ya magomvi bwana na wananchi, waacheni bwana we, haya waueni tu wenzenu. Anakuja mtu hapo mtomvu wa adabu, achukua jisigireti ya anavuta mwili moshi nyote, shenzi mkubwa. Sote tunavuta sigireti, hakuna mtu avute sigireti, na sheria zipo za kuzuia. Serikali imetunga hizo sheria, watu wasipige magoma, watu wasipige magoma majumbani, watu wasivute sigara hadharani. Wapo, hizo sheria zote zipo zimetungwa, lakini sasa watu wenyewe hawawezi kukosa hivyo vitu. Kwa hiyo dola nayo inaona tusigombane na kila mtu, au sio? Hawa wengine haya waacheni wapige, tumewekewa na vibali kabisa. Wataka piga ngoma, wataka tukana majirani zako, haya njoo chukue kibali, wenda kwa shehe akupa, watoa na pesa 70,000. Watakaopiga kelele mpaka saa ngapi? Kuanzia saa 10 mpaka saa 2 za usiku, 150,000. Haya, shika, nenda kakere ya majirani zako. Hata haya jamani, serikali imeshindwa kutuzuia, ndio maana imeturuhusu, kwa sababu inaona hawa kama tutawazuia mpaka kupiga ngoma majumbani mwao, mpaka kuvuta sigireti hadharani, mpaka kutokupiga magoma kwenye maharusi yao, watatupindua hawa. Kwa hiyo inaona basi tu hakuna haja ya vurugu, pigeni, fanyeni vurugu. Kwani Gaddafi wamemfanyaje? Sio wamempindua wakamuua. Kwa nini unafikiria? Kwa vitu hivi. Hata hili kama ndugu zangu linatushinda. Sisi ni wabaya, na tukipata dola ya kutukataza vitu hivi ikafanya mkakati, tutaipindua. Bora ibakie hii, bora ibakie hii. Atosha bwa Mwinyi. Tena mie na shauri apewe tena na miaka 20 mingine. Embora. Wallahi na yazungumza hayo kutoka ndani ya nafsi yangu. Apewe tena miaka 20 mingine. Atajenga mpaka majumbani mwetu. Miaka 10 kashajenga barabara zote. Sasa 20 atafanyaje? Mpaka si atatujengea huko.
Hata mkiniona nishanunuliwa, aoneni tu. Ndio nishasema. Kitabu ndo kinachosema hichi, sio mimi. Kitabu ndo kinachosema hichi, sio mimi. Na mtu akifanya kitu kizuri tukubalini kafanya kizuri. Hata kama we ni mpinzani, kubali kwamba kweli mie nampinga huyu, lakini hapa kafanya kizuri. Ndo utaratibu, ndo Uislamu. Mwingine au namwambia bwana jamaa kajitahidi, amejenga hichi, amejenga hichi, amejenga hichi, anambia hamna lolote. Huo si Uislamu. Ndio watakaoonekane mpinzani, una upinzani wowote na wewe. Uongo. Mpinzani gani? Kuna mpinzani yuko wapi? Waongo tuna wao. Hapana mpinzani hata mmoja, wako kazini kutafuta ugali tu basi. Mkinuna nuneni, kama hamji wiki ijayo naambieni na mimi nisije. Basi tutafunga darasa. Lakini nakwambieni ukweli, hakuna mpinzani hapa. Watu wako kazini tu.
Haya mazungumzo nadhani tumeyasikia. Kabla ya kuyafafanua haya mazungumzo, nataka kwanza nitoe nasaha kwa shekhe. Nasaha nazotaka kutoa kwa shekhe, kwanza, namba moja, shekhe, jiepushe kuzungumza siasa kali ndani ya msikiti, hasa katika kipindi hiki tunachoelekea cha uchaguzi. Uchaguzi tunajua hauko mbali. Siasa hizi ambazo unazungumza, sijui kuambia wapinzani, sijui hawana upinzani wowote, sijui wako katika kazi, sijui Mwinyi aongezewe miaka 20 tena, anamwita Bwa Mwinyi, ndo yani anakusudia Rais Mwinyi. Na mazungumzo kama haya, nasaha yangu shekhe, kwa kuwa mazungumzo haya hayana ulazima wa kuyazungumza, ungejiepusha nayo. Ni mazungumzo hatari sana. Wewe utaona kama ya kawaida kuwaponda wapinzani wa siasa au kusema maneno kama hayo ya kutaka utaratibu upinduliwe, unaweza ukaiona kama ni maneno ya kawaida, lakini ndani ya siasa, ndani ya ulingo wa kisiasa ni mazungumzo ya hatari sana, yanaweza yakaja yakakuweka mahala pabaya sana. Ukaambiwa la, unatuambia sie hivyo, ukamwagiwa tindikali. Nadhani utakuwa una kumbukumbu ya matukio kama hayo kujiri Zanzibar siku za nyuma huko. Kuna mashehe zetu ambao tunawapenda, tunawaheshimu, walikutwa na mitihani kama hiyo, na maskini wao walikuwa wanafahamisha katika njia nzuri tu, lakini pia wakatafsiriwa vingine na watu wakorofi. Sasa nakunasihi, lugha hizi au siasa kwa ujumla usiziingize katika masomo yako, katika hali ambayo hakuna ulazima wa kuzungumza mazungumzo ya kisiasa, usizungumze siasa. Hii ndo nasaha yangu ya kwanza. Nasaha yangu ya pili, ittaqillah, muogope Allah, na kabla ya kuzungumza jambo litathmini lile jambo, lifikirie mara mbili mbili, hili jambo ni sahihi kabla ya kulizungumza. Hizi ndo nasaha ambazo nazipeleka moja kwa moja kwa huyu shekhe. Kisha baada ya nasaha hizi, naomba kufafanua maelezo ambayo ameyazungumza. Mazungumzo aliyozungumza huyu shekhe, analenga kuzungumza jambo zuri, lakini ametoka nje ya mstari, kwa sababu yeye anazungumza bila ya kutafakari na kwa kupenda penda sifa hivi. Haya mazungumzo ni mabaya sana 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 sana, na hatupaswi sisi kuyafumbia macho. Anasema huu utawala wetu ambao upo, kwanza nataka nitoe tambihi jamani, mimi siko upande wowote wa siasa, mimi siko upande wa chama tawala wala wapinzani. Mimi na siasa ni baina ya mbingu na ardhi. Kwa hiyo mimi simpendelei yoyote katika siasa. Mimi na falsafa ya kwamba watu kama katika kuchagua wachague kiongozi ambaye wanamuona wao anafaa, lakini wasitazame mambo ya siasa na chama, wasitazame hilo. Kwa hiyo hapa mimi sizungumzi siasa na wala sijadili hasa kwenye hivyo vipengele vya kisiasa alozungumza yeye, sivijadili kabisa. Mimi nataka kukizungumza hiki kipengele muhimu hapa ambacho amekigusia. Kipengele gani? Anasema kwamba huu utawala tulionao ambao si utawala wa Kiislamu, hilo tunajua, na Si kosa kusema hivi, hata nadhani kwa serikali pia si kosa ukisema hivi kwamba huu sio utawala wa Kiislamu, kwa sababu ndivyo ilivyo. Lakini pia kusema hivi haivunji heshima ya watawala na wala haimaanishi kwamba watawala ni makafiri, haimaanishi hivyo. Sisi tunawaheshimu watawala na Allah walipe kheri kwa kazi nzuri wanayoifanya, na awaongoze zaidi, awape nguvu zaidi ya kuwatumikia wananchi. Lakini ukweli utabakia kwamba si utawala wa Kiislamu. Na kwa hivyo basi, anasema huyu shekhe, utawala huu ambao unaruhusu watu kupiga matarabu, magoma haya mitaani, watu kuvuta sigara hadharani na mambo mengineyo, yani yote ambayo tunayajua, kunywa mapombe watu na mambo mengine. Anasema utawala huu, mwenendo huu, anasema ni bora kuliko kusimama dola ya Kiislamu. Hoja yake anasema kwa sababu sisi watu wa sasa ni wabaya. Waislamu wa sasa pia sisi hatuko tayari, yani hatuna ule ufuasi wa kweli katika kufuata Uislamu. Kwa hiyo ikisimama dola ya Kiislamu tutaipindua, na kwa hivyo bora tuishi hivi hivi na utawala wetu huu huu ambao unaruhusu magoma, unaruhusu kuvuta sigara hadharani na mambo mengineyo, ni bora kuliko kusimama dola ya Kiislamu. Hoja ni kwa sababu panaonekana kama tutakuja kuipindua, tutaona inatusokota hiyo dola ya Kiislamu, kwa sababu sisi wenyewe tunafanya madhambi, hatuko tayari kufuata Uislamu kikamilifu. Nataka kusema haya maneno ya huyu shekhe, maneno haya ambayo nimeyanukuu hapa, haya maneno ni mabaya, ni mabaya mno mno, ni mabaya kuyasema Muislamu, na yanaweza yakamtoa nje ya Uislamu. Huyu shekhe alichokuwa anakimaanisha kwa upande mmoja kiko sahihi, kwa maana kwamba Waislamu wa sasa asilimia kubwa hawapendi Uislamu wao, hawataki kufuata yale wanayoamrishwa na Uislamu, yale aliyoamrisha Allah na mtume wake hawataki kuyafuata. Hili kweli tunaona uvaaji wa wanawake wa Kiislamu siwo. Hapa Zanzibar mathalan, natolea mfano, wanavyovaa wanawake sivyo, mwenendo ambao wanaenda nao Waislamu wengi si sahihi. Waislamu wengi hawaswali, Waislamu wanalewa, wanavuta bangi, wanacheza maziki na majimbo ya kihuni, wanafanya mambo mengi ya ajabu ajabu, wanacheza makamari, kuna mambo mengi, wanajifananisha na makafiri, yani mambo mengi sana wanafanya machafu. Hili kweli. Lakini ustadhi, shekhe, watu kuwa wabaya, hilo halipelekei na mfumo wa Uislamu, daula ya Kiislamu kuwa mbaya. Waislamu kuwa hawafuati Uislamu wao kikweli kweli, hilo halipelekei kusema kwamba katika huo mwenendo walionao ni bora, huo mchafu, mwenendo mchafu ni bora kuliko kusimamishiwa sheria ya Allah, kuliko kulazimishwa kufuata kitabu cha Allah na sunna ya Mtume. Si kweli. Yani hapa nataka kukuambia ni kwamba ubaya wa mazungumzo ya huyu shekhe ni kusema kwamba bora tuwe hivi hivi, bora tuwe hivi hivi kuliko kusimama dola ya Kiislamu, kwa hoja ya kukadiria, hoja ambayo haijathibiti, anakadiria tu kwa sababu tutakuja kuipindua. Kwa sababu mnaona Muammar Gaddafi kapinduliwa. Kwani Gaddafi alisimamisha dola ya Kiislamu kwa 100% yule? Na una uhakika gani kwamba walimpindua Waislamu kwa sababu wanachukia Uislamu? Una uhakika gani? Au walishawishiwa Waislamu wenzake bila ya kujitambua na wao wakasaidia katika kupinduliwa? Sasa huwezi ukasema daula ya Kiislamu si bora kusimama eti kwa sababu tunaweza tukaja tukaipindua. Ndo hoja hiyo. Kwa hiyo bora utawala huu huwa kidemokrasia. Shekhe, demokrasi iwe ni bora kuliko daula ya Kiislamu, kuliko watu kuhukumiwa kwa kitabu na sunna kwa sababu ya hoja ya kukadiria. Shekhe, ulitafakari vizuri ulipozungumza hivi? Tena mwenyewe ndo anaona amezungumza hoja kubwa, wakati Allah subhanahu wa ta'ala ametulazimisha sisi kuhukumiana kwa kitabu.
Na kwa hivyo ulama wote wanakubaliana kwamba ni wajibu Waislamu wahukumiane kwa kitabu, waishi chini ya imamu, kiongozi, khalifa wa Kiislamu. Sisi sasa hivi tunaishi katika hali ya dharura tu, hatuna nguvu. Kwa hiyo hata huyo rais mwenyewe Muislamu ukimuuliza atakwambia kweli daula ya Kiislamu ni bora kuliko mfumo huu, lakini ndo hatuna nguvu, tutafanyaje? Kwa hiyo acha twende hivi kwanza. Allah anasema katika aya ya 44 ya Suratul Maida, waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun, wale ambao hawahukumu sheria zao, hawazitekelezi katika utaratibu aliyoshusha Allah, kama alivyoshusha Allah sheria zifuatwe, hao ni makafiri. Na kwa hivyo mtu kusema bora kufuata sheria zisizokuwa za Allah kuliko kusimamishwa sheria za Allah, akasema hivyo hali ya kuwa anaitakidi kwamba sheria zisizokuwa za Allah ni bora, atakuwa ametoka kwenye Uislamu. Sasa hapa ukimuuliza mwenyewe shekhe atakwambia mimi naamini dola ya Kiislamu ni nzuri, naamini sheria za Kiislamu ni nzuri, lakini kwa sasa si bora kwa sababu tutakuja kuzipindua. Basi ndo unaamini si nzuri, ndo unaamini si nzuri, ndo unaamini watu kuhukumiwa kwa kitabu cha Allah si bora. Kwa sababu kama unaamini ni bora, ungelisema ni bora zitawalishwe sheria za Allah hata kama tuko katika hali yoyote. Hivi watu kuwa ni watu wabaya ndo iwe hoja ya kwamba kusimamishwa dola ya Kiislamu kusiwepo, kusiwe bora? Akili gani hizi shekhe? Halafu mtu mzima unazungumza mambo kama haya. Basi okay, twende unavyotaka wewe. Ikiwa watu wabaya, basi ni bora tuende hivi hivi, kwa sababu tukisimamisha sheria za Kiislamu tunaweza tukaupindua utawala wa Kiislamu. Basi na wewe ina haja gani kusomesha darasa hapo kulingania watu? Ikiwa watu wabaya hawatakiwi kusimamishiwa sheria na kufahamishwa, na wewe ina haja gani basi kusomesha hapo? Kwa sababu hao unawasomesha ndo hao unaoita wabaya. Basi haisaidii kitu, na wewe acha kusomesha, bora waache tuendelee katika maasi. Ikiwa kama ubaya wa watu haupaswi kusimamishiwa na sheria za Kiislamu na kuelekezwa kwenye sheria za Kiislamu, basi nawe haina haja ya kuelekeza, kuache. Halafu kuna wakati huyu alikuwa anazungumza akidhani kwamba anaitetea serikali, kumbe anaidhalilisha serikali. Alikuwa akizungumza kwamba serikali imeshindwa kutusimamia sisi katika kuzuia magoma, kuvuta sigara hadharani, imeshindwa kutuzuia kwa sababu inahofia serikali kwamba ikituzuia tutakuja kuipindua. Nani kakwambia hivi? Serikali lini imekwambia wewe kwamba sisi tunawaogopa raia wetu wasije wakatupindua, ndio maana hatuwakatazi kuvuta sigara hadharani, ndio maana tunawaruhusu magoma, ndio maana tunawaruhusu kunywa pombe, kwa sababu tunaogopa tukiwazuia watakuja kutupindua. Lini serikali imekwambia hivyo kwamba serikali ina hofu? Hapa naona kama ameitetea serikali, kumbe ameidhoofisha kwamba eti serikali inashindwa kuwazuia watu kupiga ngoma. Serikali haishindwi, wameamua tu katika utaratibu wao kuruhusu. Angalia sasa alivyojizonga baadaye, akasema serikali imetunga sheria za kukataza magoma, lakini inahofia tusije tukapindua, ndio maana wametuachia. Na ndio maana ukienda unapewa kibali cha kupiga ngoma. Sasa kama inashindwa kuzuia, kwa nini iwazuie wasio na kibali? Na wewe unasema serikali inashindwa kuzuia na ndio maana haizuii kwa kuhofia kwamba tutaipindua. Kwa nini inawazuia walikuwa hawajakata kibali cha kupiga ngoma? Yaani kabla ya kuzungumza, hebu tutafakarini jamani. Na hawa wanaoenda kumwekea kamera huyu shekhe, hebu amwambie kabla ya kuweka hiyo kamera, umwambie usifadhaike, hii kamera ni kitu cha kawaida, usifadhaike. Na kunukulia kauli za ulama hapa, Al-Imamu Nawawi katika kitabu chake sharhi yake ya Sahihi Muslim juzuu ya 12 ukurasa wa 205 anasema ajma'u ala annahu yajibu ala almuslimina nasbu khalifatin. Wamekubaliana wanachuoni kwamba inalazimika kwa Waislamu kusimamisha khalifa, mtawala atakayekuwa anasimama na kutawala kwa mujibu wa hukumu na sheria za Kiislamu. Sisi tunaishi katika hali ya kidharura tu, hatuna nguvu.
Lakini si kusema kwamba bora hivi kuliko kuja dola ya Kiislamu. Jamani, maneno gani haya? Al-Imamu Nasafi katika kitabu chake At-Tamhidu fi Usuli Din ukurasa wa 155 anasema almuslimuna la budda lahum min imamin yaqumu bitanfidhi ahkamihim wa iqamati hududihim wa saddi thughurihim almutalassisa wa tajhizi juyushihim wa akhdhi sadaqatihim ila akhirih. Anasema Al-Imamu Nasafi kuwa ni hakuna budi, ni lazima kwa Waislamu kupatikane kwao mtawala ambaye atakuwa anapitisha hukumu zao za Uislamu, sheria za Uislamu, na kuimarisha mipaka yao, ngome zao za nchi kuzilinda, na kuandaa jeshi lao, kuchukua zaka na mambo mengineyo, mpaka mwisho wa maneno yake Al-Imamu Nasafi. Hizi ndo kauli za ulama wote kwenye vitabu utakuta wanazungumza hivi. Wewe unaenda kusema leo, ushajua sisi tunaishi katika hali ya kidharura tu, unaenda kusema bora daula ya Kiislamu isisimame, isisimame dola eti kwa sababu hoja tutakuja kuipindua. Ndo hoja gani hiyo? Sasa haya maneno huyu bwana kama nilivyokuambieni anazungumza kwa mambo mawili. Moja, mpenda sifa anaonekana, lakini la pili ni mtu ambaye taaluma ndogo, taaluma ndogo huyu bwana, taaluma ni ndogo. Hata wakati anasoma ibara za lugha ya Kiarabu ni mtihani. Halafu anasema ametunga kitabu, anawaambia watu mimi nimetunga kitabu, nani atajitolea kukichapisha? Hakuna mtu aliyejitolea pale msikitini. Akasema hakuna.
Sisi tunavyo vitabu tumeandika, lakini hatuna sponsor kwenda kuchapisha vitabu. Nani yuko tayari inshallah atajitokeza kwenda kuvisponsor vichapishwe vitolewe? Vipo tumeandika? Hamna.
Na kweli watu wasijitolee kuchapisha kitabu chako, huna taaluma. Kwanza soma, huna taaluma ya kutunga kitabu. Msishughulishe watu, watu wakiandika vitabu na nyinyi muandike. Kuna kipi kipya katika kitabu hiko? Kwanza soma yale maelezo tu, ibara tu za Kiarabu huyu bwana hawezi kuzisoma na kuzitafsiri vyema. Kuna ibara anaisoma hivi, au tabi'i kutabin nafi', halafu akaitafsiri au kuchapisha vitabu. Kutab akaitafsiri maana yake ni vitabu.
Au tabai kutabi nafi, au kutoa kopi ukachapisha vitabu ambavyo vinaleta manufaa katika jamii, vitaisaidia jamii, vitaisaidia Uislamu na Waislamu, ukenda ukakitoa kopi ukakichapisha.
Kutab ni waandishi. Basi kashindwa kusema tab au tabi'i kitabi, kasoma ile kitabi ile kasoma kutab ambayo maana yake ni waandishi. Halafu huyu yeye kaandika kitabu kusoma zile ibara hajui, ndo kaandika kitabu. Na mara ukute kaandika kitabu cha Kiarabu hapo, kaandika kitabu cha Kiarabu. Mahala pengine anasoma ibara ametoka nayo kwa akasema li'annahu taawuni ala albirri.
Li'annahu, kwa sababu hakika ya vitu hivi ndio taawuni ala albirri, taawuni ala albirri ni katika kusaidia kwenye mambo mema.
Haya jamani, taawuni li'annahu iwe ni ataawunu, kwa sababu taawun hapa ni habari ya anna. Na kuna sehemu nyingine akasoma minataawuni almatlubu, wakati usawa ni minataawuni almatlubi.
Wa nahwi dhalika kulla min at-taawuni almatlubu, na mfano hayo yote ni katika msaada na katika msaada ambao unahitajika katika jamii.
Huyu ndo kaandika kitabu, na ukute kitabu alichoandika ni cha Kiarabu. Kwa hiyo nimegundua mimi huyu ana tatizo kidogo la kielimu kwanza, lakini pia ni mtu anayependa penda sifa. Akhi, nakuhusia na kuihusia nafsi yangu. Jamani, mimi hapa nilichokikosoa kwa huyu shekhe ni kusema kwamba eti sasa hivi bora isije dola ya Kiislamu, bora isisimame, tubaki hivi hivi.
Kwa sababu sisi nafsi zetu ni chafu, tutakuja kuipindua. Hili ndo ninalolipinga kwake, si kweli, maneno machafu haya.